TV once again this afternoon. Well, I'm already at the VCCT area right now with regards to what's going to be happening on this month. And well, we've happened a meeting with one of the participants who's going to be performing this 19th of May on the Victory Campus, which is going to be this month. And he hails from South Africa. Very good afternoon to you, sir.
Good afternoon, man. How are you doing?
I'm very good. How does it feel like being in Tanzania for the first time? I guess it's the first time for you.
No, it's not the first time actually.
You've been coming around.
I have been here. I've been to Arusha, and last November I was right here as well.
So now you're familiar to the place. Well, it's a pleasure actually having you in Tanzania. And well, with regards to what's going to be happening on the performance, how much have you prepared yourself to the Tanzanians on the campus, the Victory Campus that's going to be happening? How much have you prepared yourself to the Tanzanians?
It's funny you should ask. You know, I'm like an energizer battery. You know?
Thank you very much.
So I'm ever prepared, because this thing is not a performance, and it's not something that you just wake up saying I'm preparing for such and such an event. It's a lifetime kind of thing. I've been building up for such a time as this.
Sounds very beautiful, actually. Sounds very welcoming. And what are you promising Tanzanians, actually? What are you telling Tanzanians, especially people in Dar es Salaam, where the event is going to be taking place? Probably they shouldn't miss this event. It could be one of the extraordinary events, I guess.
Yeah, I'm encouraging everybody to come in their numbers. Invite a friend, invite a neighbor. The event is free, for crying out loud. Just come and let's worship the Lord together. Come ready and prepared to worship. Come ready and prepared to dance. Because I brought my dancing shoes. Not this one.
I can see them there.
Not this one, but the proper, proper dancing shoes. So we are going to dance for the Lord.
Sounds very good. And among the songs that probably we might be expecting to hear on your live performance on this coming event in Tanzania, especially Dar es Salaam, what are the songs on your lists? Probably if people they might want to know a few of your songs.
Okay. No, obviously we're going to do Ichokwadi, Ichokwad. And then we're going to do Tambira Jehovah. And then we're going to do Wasara Wasara. Everything.
My good Lord. Well, this sounds amazing. And I just can't imagine. And I think, well, I could be one of them also who's not going to miss this event. I feel more of a, like, persuaded. I feel like I see the pessimistic of me to come in there to witness this experience. So,
Mkhululi.
Mkhululi Bhebhe. Oh my God.
Wow. He says baby. It's actually Bhebhe. It's actually Bhebhe. But I forgive you. It's all right. You tried.
Thank you very much.
You tried.
I tried.
Yeah.
What's the origin of this name? Is it Zulu?
I'm Ndebele from Zimbabwe, but I'm Zulu by descent. So it's a Zulu surname.
I can feel that.
Yeah, it's a Zulu surname.
Thank you very much, Mkhululi. And actually, we're looking forward to make sure that no one miss out this event. Well, like you've heard, viewers, this is one of the very most extraordinary events that you're going to be witnessing on 19th of this month. So, as you can see here, one of the biggest performer in Tanzania already.
On the 17th, actually.
On 17th, sorry. It's going to be on 17th. Well, thank you very much. Like you've heard, the date is going to be on 17th. So make sure you don't miss this. Well, it was nice talking to you.
Thank you very much. So just to top it up to the viewers, come to Victory Campus Night, even if you have to come limping and crawling. And I want to encourage the sisters who like wearing heels. Bring a flat set of shoes or come barefooted, because we're going to dance for the Lord.
Amen. Sounds good. Thank you very much.
Amen.
Okay, well, viewers, like you've heard, actually, this is one of the performers going to be performing on the 17th of this month. It's going to be something really extraordinary. Expect to see a lot. Expect to see a lot here. And much more to be coming in. Remember, this is Global TV. Okay, we'll continue with hii ni Global TV. Kama tulivyosema, leo hii tumeweza kufika hapa VCCT na kuja kuweza kupata Pata baadhi ya wahusika walioratibu ama kuandaa ili tamasha zima la Campus Night. Tumeweza kuzungumza na msanii miongoni mwa wasanii wakubwa waliotoka nchini Afrika ya Kusini watakaoweza kutumbuiza tarehe hiyo ya 17. Lakini mbali na hapo pia nimeweza kuzungumza na baadhi ya mmojawapo ya wa MCs ambao walikuwa wakisherehesha hii Campus Night. Lakini vile vile mbele yangu hapa ninaye moja ya baadhi ya MCs ambao wanafahamu experience ya Campus Night kwa mwaka jana. Nadhani si kitu kigeni hiki, lakini la kwanza atajitambulisha jina lake alafu aweze kutuambia hasa undani wa hii Campus Night. Habari za mchana.
Salama kabisa.
Ndio, nazungumza na nani?
Mimi naitwa Fred Msungu.
Fred Msungu. Bwana Fred Msungu, bwana, sisi ni Global TV kama unavyotuona, na tumeweza kubahatika kuchukua nafasi hii kuwatembelea mahali hapa kwa sababu kunaonekana kuna kitu kikubwa ambacho mmekiandaa kinachoenda kuenda kuunganisha vijana. Hii Campus Night nadhani inaleta vijana kwa pamoja, lakini nataka nifahamu tu experience of this, kwamba hii experience yake kama kihistoria sio mwaka huu tu, lakini kama imekuwa ni tamaduni ya jambo hili huwa linafanyika mara kwa mara, lakini sasa hebu nipe experience ya mwaka jana ilikuwaje Campus Night?
Yeah, experience ya mwaka jana Campus Night, kama jinsi ambavyo watu wengine watakuwa wameshasema, ilikuwa ni kubwa sana, na kitu ambacho ningetamani labda kukisema kwamba mara zote hii kitu huwa inapanda. Huwa inapanda. Kwa mfano kama mwaka jana ilikuwa ni kubwa kwa 100%, basi ongeza 100% zingine kwa mwaka huu, kwa sababu maono ya mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone, tunaamini katika ubora na viwango hivyo. Kwa hiyo tunaamini this year ukilinganisha na experience ya mwaka jana, experience ya mwaka huu itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu pia mwaka jana nilipata neema ya kuhost hiyo kitu. Kwa hiyo ile vibe ya mwaka jana ninaikumbuka sana, it was awesome. Ilikuwa ni ya ukumbi ulijaa, yani ule uwanja ulijaa, and from the up there you can see the audience ilikuwa ina nguvu sana. You can see wa vijana walikuwa wako so excited kuona kinachotokea. Kwa hiyo the experience was amazing.
Amazing.
Yeah.
Na kwa mwaka huu mna matarajio ya idadi ya watu ambao mnakusudia kuwapata ni zaidi ya watu wangapi?
Watu zaidi ya 20,000.
20,000. Wow. Na mpaka sasa hivi taarifa hizi nadhani zimeshafika karibia pembezoni mwa nchi yetu yote ya Tanzania.
Yes, of course taarifa zimeshafika, watu wanajua, lakini hii wiki ya kesho, kwa sababu ni wiki ya lala salama, tunatamani kuishika Dar es Salaam. Dar es Salaam itashikwa. Kwa hiyo is going to be awesome, tunaamini kwamba itakuwa ni kubwa. In fact nasema kwamba Mungu wetu anatupeleka utukufu mpaka utukufu, hatua mpaka hatua. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia itakuwa ni glory nyingine, kwa maana ya maandalizi, kimaandalizi tumejipanga, lakini pia unafahamu unavyozidi kufanya unazidi kukua, unazidi kupata experience zaidi, unaelewa kuna mambo ambayo hatukuweza kuyafanya mwaka jana, lakini mwaka huu tunajua tutayafanya kwa uzuri zaidi. Kuna maeneo ambayo pengine mwaka jana yalipungua, kwa hiyo kwa experience ya mwaka jana, mwaka huu itakuwa kubwa zaidi. Kwenye eneo la lights manake tutafanya vizuri zaidi, kwenye eneo la sounds it will be much better, kwenye eneo la jukwaa entertainers, MCs, kama umeona Mkhululi Bhebhe all the way from South Africa ametoka mpaka hapa, kutakuwa kuna Masanja atakuwepo, yes, atakuwepo, a lot of people, gospel artists watakuwepo, Miriam, Joel watakuwepo, so it's going to be awesome.
Usiniambie bwana.
Na tutafanya kitu kinaitwa panning siku ile pale, kutakuwa kuna MCs wa kutosha. Kwa hiyo panning ya pale usiku utakuwa mfupi sana.
Thank you so much. Asante sana. Huyo ni moja kati ya MCs ambao watatumbuiza mtazamaji wa Global TV kwenye Campus Night. Kama ulivyosikia kwamba tazamio lao ama kadirio lao wanategemea kupata watu zaidi ya 20,000 tarehe hiyo 17. Ni mambo mengi yatafanyika mahali hapa na mengi ya kuja kushuhudia. Kwa hivyo endelea kuifuatilia Global TV ambayo inarusha matangazo toka jijini Dar es Salaam, headquarters Sinza Mori. Mimi naitwa Bori Mbaraka, asante sana. This one is going to be in Swahili, so don't worry. Habari?
Ya, salama salama. Ni Kiswahili tuende. Yeah.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na MC Lukinga.
MC Lukinga. Wewe ni nini zaidi kuhusiana na hii event ambayo mnaitarajia kuifanya mnamo tarehe 17 ya mwezi huu?
Okay, nashukuru Mungu kwamba tarehe hiyo mimi nitakuwa one of the hosts, kwa nitakuwa mmoja kati ya wale watakao kuwa wakiongoza hiyo tarehe ya ku-ignite for God. Yeah.
That's beautiful. Na kingine ambacho niseme ningependa kufahamu hasa kwa niaba ya watazamaji wanaotuangalia muda huu hapa kuhusiana na hii ya Campus Night, dhumuni lake hasa ni nini ambalo mmelikusudia nini?
Miaka yote ambapo inafanyika Campus Night imekuwa ni Tafuta vijana wa mavyuoni. Hilo ndo maono makubwa ya kanisa, maono ya baba yetu Mchungaji Huruma Nkone. Kwa ni usiku ambao tunategemea vijana wote, kwanza vijana wa vyuoni, lakini call inaenda mpaka kwa vijana wote Dar es Salaam nzima na hata nje ya Dar es Salaam. Kwa tunatamani uwe ni usiku mmoja wa vijana kumsifu na kumwabudu Mungu, na kama theme ya mwaka huu inavyosema ni kuwasha moto wa Injili. So we are going to ignite. Yes.
That's so beautiful actually. Kama unavyosikia mtazamaji wa Global TV, nimeweza kuzungumza na kaka hapa na ameweza kusherehesha baadhi ya vitu, lakini pia tutarajie nini katika hili?
Na hilo ndo hasa ambacho ningetamani sana kuambia watazamaji wa Global TV kwamba siku hiyo kijana yoyote ambaye anatutazama aje kwa ajili ya kuona mambo mazuri. Tutakuwa tuna mambo mengi pamoja na mahubiri, maombi, lakini tutakuwa tuna waimbaji wazuri wazuri sana wa Injili. Atakuwepo kwanza Joel Lwaga, mzee wa mimi ni wa juu sitabaki nilivyo, mambo kama hayo. Lakini tumemwona hapa, mmekuwa mnamhoji Mkhululi Bhebhe all the way from South Africa, Tambira Jehova, mambo ni tunasema mambo ni hivi, tunawasha lakini pia tutakuwepo tuna Born Kings ambao wao ni watu wa kuchana, wale unajua hip hop. Yes, unajua kwa mfano tunasema ngoja niwape hapa kidogo, tunasema watu wamekusanyika kila kona, kila rika, wote wamefurika, uwepo mambo kama hayo unaona.
Asante sana mtazamaji, kama unavyosikia huu ni utamu usioelezeka. Nadhani kama ulivyoweza kumsikia hapa MC akizungumza, kwa sababu huyu ndio atakuwa anaendesha shughuli nzima hiyo tarehe 17, na ameeleza kwa uchache, hatuwezi kuyamaliza yote, lakini labda na la mwisho ungependa kusema nini kwa watazamaji?
La mwisho niliseme tu, ambaye ataiona video hii ni inaonekana kwa watu wengi sana. Global TV is a big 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 media platform. Kwa hiyo natamani sana itumike kuhamasisha vijana wote wa Dar es Salaam, wala hata ambao wako nje ya Dar es Salaam, kwa sababu ni Ijumaa, Jumatano panda basi Dodoma, Morogoro, njoo tukutane Tanganyika Packers, tunakutana pale, tunakiwasha kwa ajili ya Injili namna hiyo.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ya mtazamaji, kama ulivyosikia tumeweza kuzungumza na moja ya baadhi ya watu ambao watahusika mbali na msanii ambao tulimhoji toka mwanzo katika tamasha kubwa hili la Campus Night. Ni usiku wa Campus Night ambao utafanyika tarehe 17. Na bahati nzuri Global TV tumebahatika kuja kutembelea eneo husika hasa na kuweza kufanya mahojiano na moja ya wasanii wakubwa kabisa toka Afrika ya Kusini, Mkhululi Bhebhe ambaye atatumbuiza mnamo tarehe 17 ya mwezi huu Mei mwaka huu wa 2019. Lakini pia tumemsikiliza MC jinsi alivyojipanga na miongoni mwa vitu ambavyo tunatarajia kuviona. Kwa hivyo kuna mengine machache ambayo pia nitasikiliza kwa baadhi ya wao waliopo mahali hapa waweze kutuambia jinsi gani walivyojiandaa katika hili, mbali na MC kuzungumza hayo kwa uchache.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.